Wa Afanick TV. Leo basi tuko katika eneo la Hurlingham hapa upande wa Chokaa. Ukumbuke kwamba basi katika eneo hili limeonekana likiwa lenye nambalo limetulia maridadi tena zaidi. Vile vile basi tuko na patron mwenye ambaye amekuwa akitetea watu wote wa Embakasi East kuanzia upande wa Chokaa, Mihango, hapa upande wa Budalangi. Vile vile basi, mpenzi mtazamaji, amekuwa akisaidia watu wenye ambao wako na talanta mbalimbali, wale watu wenye ambao hawajiwezi. Vile vile basi leo tumeweza kupata nafasi tuweze kukutana na yeye. Tunataka atuambie ni lengo lipi ako nalo kuhusu masquatters na vile vile vijana katika eneo hili la Chokaa. Kumbuka kwamba basi jinsi ambavyo unavyoona mpenzi mtazamaji, ni watu wengi tena zaidi wameweza kutoka maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba basi patron wao yuko maridadi tena zaidi na wao. Karibu sana ukajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Yeah, kwa majina naitwa Peter Selenyi, mimi ndio patron. Yeah,
Bila shaka basi unajua kuna watu wengi tena zaidi, kwa mfano katika taifa la Kenya wenye ambao wamekuwa wanajipenda zaidi, hawapendi watu wengine. Kwa mfano ukiangalia kuna baadhi ya viongozi wenye ambao wakipata opportunity kidogo wanaweka familia zao, wanaweka watu wao pale, lakini wewe unaona kwamba umeleta kila mtu, kila kabila zote zimeweza kufika katika eneo hili na umekuwa ukiwashika mkono. Je, ni sababu gani ambayo iliyokufanya ukaamua kuleta vijana pamoja na vile vile watu pamoja?
yeah, kwa asante sana kwa hiyo swali yako. Mimi napenda watu kwanza, napenda vijana, napenda watoto. Mimi ni baba ya watoto. So ninapoweka tamasha kama hii, si ati nabahatisha na si ati kuna mahali popote nimetoa support, ni ile roho yangu, ninafurahia kuona watoto at least talent yao. Najua katika hii shughuli nafanya lazima mmoja wao ama wawili watapata nafasi ya kuwakilisha mahali kupitia mkono wangu. Ndio kwa sababu nimependezwa kuona nikiweka aina mbalimbali ya michezo ili kila mmoja apate nafasi. Juu si wote wanacheza sports the same. That's why nimeweka kila aina ya mchezo.
Na je, kuna wale wengine ambao wako kule nje wanashindwa, je, huyu patron anakuwa sponsored na wazungu, serikali ndiyo inamusponsor, ama ni pesa zako zenye ambazo umetoa kwa mfuko? Ili kwa sababu hata Biblia inasema kwamba yule mwenye ambaye anapeana ndiye anapokea. Je, kuna sponsor uko naye ama ni wewe na timu yako?
Hakuna sponsor yote niko nayo, ni mimi najikaza na wale marafiki wangu wawili watatu wa hapa kwa ground ambayo tunasaidiana katika jua kali. So kufikia sasa hakuna mtu yote amejitokeza akasema hii kitu unafanya patron ni nzuri, tutakusapoti kwa njia hii ama njia ile. Sasa that's why tunajaribu kung'eng'ana tukaone kama kuna well-wisher atakuja hata akashika hawa watoto mkono akawanunulia hata vifaa za michezo. Tunajua serikali yetu ina uwezo na rais wetu ana uwezo ya kutoa oda na watu wananchi wakaweza kusaidika through sports. Mimi mahali nimefikia ni kwa sababu ya michezo. Kama si sports ingefika mahali nilipo. That's why nashika hata watu wengine pia wakaweze kuinuka kama mimi. Asante.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unavyotazama kwa mtazamo wako, vile vile basi kuna vijana wenye ambao wamejipanga maridadi tena zaidi. Kuna wengine wako na mpira pale, kuna wengine wamevalia maridadi tena zaidi kuhakikisha kwamba basi wanaonekana wakija maridadi tena zaidi. Vile vile basi patron, katika upande huu wa Chokaa kuna jinsi ambavyo kulikuwa na shida ya shamba pale, ni vile ulisimama sana na wananchi wa Chokaa ya juu kule upande wa Budalangi. Kuna baadhi ya wengine na ambao walibomolewa, lakini wewe kama kiongozi, kuna wengine ulisimama na wao ukawapa moyo, hata ukawaonyesha mahali wakaweza kuweka kichwa peke yake. Je, hii shamba yenye ambayo kuna wakati ilisemekana kwamba ni ya kilimo, lakini uliweza kuonekana ukifanya maridadi tena zaidi. Kuna vile vile kuna watu wenye ambao wanasema kwamba iwapo ungeendelea hivyo basi wanaweza furahishwa na jinsi ambavyo unavyofanya kazi. Hebu ambia watu jinsi ambavyo ni nini wanaweza fanya ili wakaweze kuleta watu pamoja jinsi ambavyo wewe umefanya.
Yeah, unajua sasa hii inategemea na moyo.
Kwa sababu moyo ya mtu ikipenda kitu huwezi mlazimisha. So that's why tumekuja hapa kwa wingi ili mtu ambaye ana roho ya utu yeyote akuje na support yoyote ama aanzishe shughuli yote kama hii ya kuinua vijana mtaani. Hawa vijana leo kama hatungefanya hivi, imagine wangekuwa wapi hawa vijana wote? Wangekuwa mtaani, wengine wangekuwa kule wakitumia dawa zao, wengine wangekuwa mahali popote, maybe hata kwa shughuli mbalimbali ambazo maybe si za kujenga taifa, ni za kuharibu miili zao. So ninajaribu kuongelesha wadosi wale wana uwezo, wanasiasa, mko mna pesa, pesa ziko zinatengwa hata na serikali. Hizo pesa wacha zikuje mashinani zikainue talent ya vijana, ili vijana wakaweze kuwakilisha taifa la Kenya tunapohitaji wachezaji, maana wachezaji tuko nao wa kila aina, na ni serikali tu make sure channel ya pesa inakuja mpaka ground ili kuinua talent ambazo ziko chini. Kama vile leo mtaona wasanii, tunainua wasanii chipukizi, tutainua dancers hapa, tutainua watu ambaye ni wa 100 meters, tutainua watu ambaye ni wa sport, tutainua watu ambaye ni wa football, tutainua watu ambaye ni wanakula mkate. Kwa hivyo hapa tumekuandalia, next week tutakuwa na mambo ya boxing, kickboxing. Lazima nitaguza kila sport. Mimi niko tayari kuguza kila sport. Nafikiria nikienda kufika mwisho tena tunaanza mahali tulianzia. Watu wa netball wakae standby, tunakuja kwenyu. Kwa hivyo tumeamuka na hakuna kurudi nyuma, na mimi sifanyi hivyo ati kwa sababu ninataka kiti ama niko na siasa, hapana. Nafanya hivyo kwa sababu ya roho yangu ambayo ninafurahishwa nao na nyinyi. Na mimi napenda wananchi sana, napenda nchi yangu sana, napenda rais wangu sana, na ninawaambia watu watulie, serikali ifanye kazi na mtaona matunda yake. Wachaneni na mambo ya siasa ndogo ndogo. Saa hizi serikali iko kwa mkono ya Ruto na sisi wote tumpe support ili akaweze kuenda mbele, si ndio ama si ndio? Ni wangapi wanasema Ruto tosha? Wangapi wanasema serikali serikali? Bas, two terms, two terms, two terms. Asanteni sana.
Na je, venye ambavyo nimeona vijana wameng'ara maridadi tena zaidi, wamekuja wamejitolea, wamesema kwamba kila mtu angetaka kupata chenye ambacho. Je, kuna wale wenye ambao wataenda na zawadi baada ya audition za leo?
Zawadi ziko, bidii yako ndio itafanya uende na zawadi. Sasa uwanja iko hapo, jaji wako hapo, wewe uko hapo, mimi niko hapa kando na bahasha yangu ninakungojea. Yule nitaambiwa ndio mshindi, ndio mimi nitampa zawadi. Sina kupendelea, hakuna ubaguzi, hakuna kuoneana. Bidii ya mtu ndio itamfanya aende na bahasha. Kwa hivyo karibuni sana wale wako kwa barabara na hata wale wako hapa. Thank you so much.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, kutoka hapa Hurlingham Chokaa, jinsi ambavyo umesikia Patron amesema kwamba hana upendeleo wowote ule, basi wako wewe utashinda, utapewa kulingana na vile umeshinda. Kumbuka kwamba basi ni michezo yote inafanyika katika uwanja huu, na ukumbuke amesema kwamba wiki ijayo kutakuwa na michezo zingine zingine ambazo zitakuwa zinaendelea katika uwanja huu, kwa vile talanta imekuwa ikisaidia watu wengi tena zaidi. Kwa mfano, Mheshimiwa Ruto hivi majuzi katika mchezo wenye ambao ulikuwa unaendelea katika taifa la Kenya CHAN, wale wachezaji wote waliweza kupata mamilioni ya pesa, wakaidiwa nyumba, lakini bahati mbaya au bahati nzuri basi hawakuweza kupata zile nyumba. Lakini cha muhimu ni kwamba talanta yao iliwatoa nje. Kuna baadhi ya wengine wao hawajawahi onekana kwa TV, hawajawahi shika hata milioni moja, lakini kupitia kwa talanta yenyewe ambayo Mheshimiwa patron wetu kutoka hapa Hurlingham Chokaa ameanzisha, vijana wengi tena zaidi jinsi ambavyo unavyowaona watakuwa wakubwa tena zaidi, na watakumbuka kwamba patron aliwaanzishia siku ya Jumapili tarehe 28 mwaka 2025 katika upande huu wa Hurlingham Chokaa. Mpenzi mtazamaji, vile vile basi Mheshimiwa patron alikuwa na viongozi wengi tena zaidi. Vile vile niko na kiongozi Mjuka hapa, vile vile ningependa akaweze kuongea kidogo, atuambie pia yeye amekuwa katika industry na Mheshimiwa patron.
Ningekuonesha tu pia ile sport nacheza na pia wananchi waone ili wajue si ati nawapea nawafanyisha kazi ambayo mimi sifanyi. Hata mimi niko kwa sports na ninawakilisha nchi.
na tutakuwa tunatoka nchi Kenya 3 weeks ambayo inakuja kwenda kuwakilisha Kenya. Ninacheza mchezo wa kulenga shabaha ya risasi, nimechukuliwa kule GSU, so sport inalipa. Kwa hivyo wakati nasema sport inalipa, ninajua vile ninamaanisha. So wacha niwaoneshe tu kidogo ile mchezo tunacheza ya kulenga risasi, ndio wananchi wajue patron haongei uongo.
Bila shaka basi jinsi ambavyo umesikia patron wetu ni mzee wa sports, mpenzi mtazamaji, ndio maana ameamua kuonyesha vijana kwamba inawezekana.
Kiangalia hiyo ni mfuko ambayo ya bunduki nimeletewa ya kutumia.
Ni kiongozi asili
Ninacheza bunduki aina ya rifle, hiyo hapo ndio ninapiga.
na chini
Sijui kamera itaonaje.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo navyoona patron wetu ni mtu mwenye ambaye mlengaji shabaha maridadi tena zaidi. Kumbuka kwamba basi kitu hichi ndicho kimeweza kuchangia yeye kusema kwamba lazima kwa njia yoyote ile basi akaweze kuinua vijana wenye ambao watakuwa hapo kesho, kwa vile basi ndoto lazima itatimia siku moja. Anasema kwamba wiki 3 zijazo basi wataondoka nchini Kenya kwa sababu ya sports zenye ambazo wanaenda ya ulengaji wa marisasi. Mpenzi mtazamaji,
Huyu ni kiongozi patron mwenyewe.
hiyo ni kazi ya patron wetu kutoka hapa Hurlingham Chokaa, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo basi, iwapo unaweza pata nafasi yoyote ile, basi unakaribishwa katika hapa uwanja huu wa Hurlingham Chokaa. Ukumbuke kwamba basi ni viongozi wenye ambao wameamua kusaidia vijana kutoka maeneo mbalimbali. Tutawaonyesha vizuri kwa kamera hapo, muone jinsi ambavyo anavyofanya maridadi tena zaidi.
Ako na roho safi pia.
Tuko pale Opo Kanivo hapo Lang'ata ndio tunatrainia. So hata nyinyi pia tunawakaribisha kwa hii mchezo. Ukitaka pia kuingia huko unione kupiga kulenga wa shabaha. Hii ni mchezo tu, si ati ni ya vita ama kupiga mtu, hapana, ni kwa kupiga risasi kuwakilisha nchi.
Patron, kuna wengine nasikia wakiuliza hapa nyuma kwamba ni nini inahitajika ili pia wao waweze kujiunga, kwa sababu wanaona kwamba pia inaweza kuwa mzuri tena zaidi.
Inachohitajika hapa ni kuregister kama member na pia ubidii na uwe na financial kidogo, kwa sababu ya kununua risasi, kwa sababu ya equipment zako, kwa sababu pia wakati unaenda training mara mingi unakuta hauna time ya kwenda maybe kutafuta kazi, so iko na challenge, but ni mchezo mzuri sana ambayo inaweza kufanya ukatoka nje na ukawakilisha Kenya ama hata ukajitafutia maisha yako ya baadaye.
Je, ni wanaume peke yao ama ni pia kuna wamama? Na vile vile ni kuanzia miaka mingapi hadi miaka mingapi?
Ulengaji shabaha haibagui gender. Wanawake, wanaume, walemavu wote wanacheza. Bora umejitolea na umeamua. Kwa hivyo pia watoto sijawaona, lakini I think hiyo nitauliza coach wangu ama wakubwa wangu and then nitaweza jibu hiyo swali baadaye.
Vile vile patron, kumbuka kwamba katika eneo hili la Chokaa kuna vijana wengi zaidi wenye ambao wako na talanta mbalimbali, wengine hawajui talanta zao. Ni mbinu gani tunaweza tumia jinsi ambavyo unaanza hivi sasa? Ni mbinu gani unaweza tumia kama wewe kiongozi ukaweza kutambua talanta zingine zaidi baina ya wengine ambao kuna baadhi ya wengine wako nyumbani, kuna wengine wako na talanta nzuri lakini hawatambui hizo talanta zao. Ni mbinu gani unaweza tumia ili ikaweze kuwafikia kule nyumbani?
Nafikiria mbinu ni hii, umeona nimeanzisha ya ku make sure kila weekend kunakuwa na talent show ambayo itakuwa inahusisha tofauti tofauti mpaka kila mmoja akaweze kufikiwa, mpaka kila mmoja akaweze kufikiwa. Juu ninajua kila mtu ana talent. Kuna watu wanajua kuimba, kuna watu wanajua kudance, kuna watu wanajua kukula, kila nini, kuna sports kila, yani kuna sports zikiwa aina mbalimbali, na sports ni nyingi sana, hata zingine ni space za kuchezea hatuna. Kwa hivyo tunaendelea kujaribu kupangilia mpangilio mzuri ambao itafikia kila mtu na kila mtu atafurahia.
Bila shaka basi, kama uko eneo la Chokaa, uko eneo la Mihango Embakasi East, kama unafikiria, si eti unajua, kama unafikiria kwamba uko na talanta yoyote ile, kuja hapa Hurlingham, Patron atawasaidia. Ako na trainers wenye ambao watawatrain vizuri tena zaidi, ako na watu wenye ambao watawainua. Wapo basi uko na talanta yoyote ile, basi fika katika uwanja huu wa Hurlingham, mpenzi mtazamaji. Vile vile basi ningependa niongee na Mjuka mwenye ambaye ako karibu zaidi na Patron, mwenye ambaye jinsi ambavyo unavyoona si rahisi vile mtu kuleta umati huu wa watu wote hawa hivi, na ukumbuke kwamba watakula, watashiba, kisha wataenda nyumbani. Sio mtu amebarikiwa, mpenzi mtazamaji. Haya, karibu sana kiongozi kutoka eneo hili la Chokaa kwa uweze kuongea neno moja.
Nataka kushukuru kwanza kwa patron wetu Bwana Peter Silenyi kwa uongozi mzuri na kukumbuka wanajamii eneo hili la Chokaa. Ile jambo ambayo patron anafanya ni jambo muhimu kwa sababu kuna vijana wengi wamepotea kwa ulevi, kuna vijana wengi wameingia kwa mambo ya uhalifu, na ni kwa sababu wamekosa mwelekeo, wamekosa yule mtu ambaye anaweza wasanya pamoja ili waambie ile barabara wanaweza pita. Na pia vile vile hii mradi ambao Bwana Patron ameanzisha kuleta vijana pamoja na kuonyesha talent zao. Kuna vijana wengi ambao wanajua wako na talent mzuri ya kucheza, lakini yule mtu wa kuwainua ili waonekana hakuna. Siku hizi unapata ya kwamba mchezo imebakia tena watoto wadozi. Hawa ndio wako na pesa, wanapeleka watoto kwa training colleges and whatever, ili ndio wanaonekana, lakini wale wa chini ambao wawezi enda kwa academy because wazazi wao hana hata pesa ya kuregister in those academy, unapata ya kwamba talent yao inakufa. Kwa hivyo ile roho ambao patron ako naye ya kuinua na kuhakikisha ya kwamba wale vijana pia waweze kuonekana, itafanyisha vijana pia waonekane na wafike ile lengo ambapo wanaweza chezea Kenya. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wote kutoka Kasarani, Embakasi East na Nairobi mzima, tushike mkono Bwana Patron ili vijana wetu na watu wote na wale ambao wajiwezi waweze kusaidika kwa mtaa zetu. Thank you very much and may God bless you. Na vile vile nataka kukaribisha leo, siku ya leo, viongozi wote na vijana tufike Hurlingham Ground ili tuweze kufanikisha shughuli ya siku ya leo. Thank you very much and may God bless everyone.
Ni shughuli yenye ambayo imeendelea maridadi tena zaidi, jinsi ambavyo unavyoona ni watu wengi tena zaidi hapa. Vile vile basi niko na dada yetu hapa, ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina naitwa Jennifer Mumbua na mimi ni mkaaji wa Chokaa. Nimesimamia kilabu inaitwa Chokaa All Stars Manager.
Bila shaka basi klabu hicho ulianzisha peke yako ama kuna baadhi ya wale watu ambao mlianza na hao na hadi mkafika hapo?
Hii ni ndoto ilikuja kwangu na nikatafuta watu katika hiki kijiji. Tunashirikiana, tuko wengi, niko na officials kama wanne hivi. Niko na secretary, niko na matron, niko na coach kama wawili hivi. Na mimi niko pale. Tunasaidia watoto kukuza talanta zao.
Na vile vile najua kwamba changamoto hazikosi mpaka mahali mmeweza kufika. Kuna zile baadhi ya zile changamoto nyingi ambazo mmepitia mpaka mkaweza kufika mahali mmefika hivi sasa.
Ndiyo, tulikuwa na changamoto mingi. Tumekuwa na changamoto sana sana za mpira. Mipira tulikuwa tunasumbuka sana.
Tulikuwa tunasumbuka ni mipira sana, sikuwa najua Mungu anaweza nisaidia. Ni mipira nimenunua mingi, inatoboka, naitisha wazazi mpaka wanachoka. Lakini namshukuru Mungu, na siku moja tu nilikuja nikapata huyu mzee hapa, sikuwa hata najua jina yake. Ametusaidia sana, watoto ni washuhuda, si ni kweli? Ametubaia mipira 4 worth 5200. Nashukuru Mungu na Mungu ambariki. Katikati ya serikali hii tumepata mtu ambaye anaweza kushika mkono, anajua tunaenda mbali. Sasa hivi tuko na furaha, tuko na mtu tunaweza shikilia, tuko na mtu yeyote.
Bila shaka basi jinsi ambavyo amesema kwamba changamoto haikosi, lakini baada ya kukutana na patron wa eneo hili basi ameweza kuwasaidia. Siku hizi mipira zao hazitoboki tena kwa vile wako na mpira mingi tena zaidi. Jinsi ambavyo najua kwamba iwapo uko na ndoto, anza na kile chenye na ambacho uko nacho, usingoje mpaka upate mingi zaidi ndio uanze. Cha muhimu na bora zaidi ni kwamba ni kuanza. Jinsi ambavyo unavyoona mipira hizi ni zenye ambazo zimenunuliwa na patron mwenye ambaye anapenda talanta za vijana. Vile vile basi ningependa nikaweze kuongea na vijana wenye ambao wako kwa bila shaka basi huyu venye ambavyo unavyomuona hapa ni kama ndiye amekuwa beneficiary katika klabu hichi chenye ambacho kiko katika eneo hili. Jitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Anaitwa Steven, niko form 2. Yeah.
Steven, ni wewe ni mchezaji namba ngapi ama wewe unacheza pande gani?
Mi niko goalkeeper. Yeah.
Wewe ni goalkeeper. Unataka usaidie klabu yenu umesema inaitwaje?
Toka All Stars.
Vile vile kuna ni nini ambacho kilikufanya ukaamua ukasema kwamba nataka kucheza mpira, nataka kujiunga na klabu hichi cha Chokaa? Ni nini ilikufanya ama babako ama ndugu yako alikuwa mchezaji?
Pana, hiyo ni talent yangu. Yeah, hadi nikiwa mdogo. Yeah.
Kwa hivyo talanta yako ulianza kuigundua ukiwa mdogo tena zaidi.
Naam.
Baada ya kukutana na madamu na patron wamekusaidia. Sasa uko katika kidato cha pili.
Naam.
Katika kule shule yenu bado unaendelea kucheza ama unacheza tu ukiwa hapa Chokaa peke yake?
Naendelea kucheza bado shuleni. Yeah.
Na ndoto yako ungependa ufike kiwango gani, ukuwe international ama unataka tu umalizie hapa Kenya?
Kwa mtu wa Kenya kwenda sana nenda majuu.
Bila shaka basi kijana amesema kwamba angependa achezee timu za nje kama Manchester United ama Arsenal. Kumbuke kwamba basi babu namwomba basi kuna wale vijana wenye ambao aliweza kuinua hivi sasa basi wanachezea timu za huko nje. Vile vile basi niko na wengine hapa wenye ambao wamekuwa hapo.
Mi naitwa Hawa Ali. Mi ni secretary, but wananijua kama matron of the team. Yeah.
Hichi kilabu chenye ambacho tumeambiwa kwamba kuna changamoto ambazo mmekuwa na mlima, mmekuwa na mteremko, lakini kufikia sasa tukiongea iko vipi?
Sasa iko place poa sana. We give thanks to the patron. Yeah, we are very thankful. Yeah.
Na je, wale wenye ambao wanatutazama, kuna viongozi wanaweza taka maybe kuja kutembelea eneo hili la Chokaa, mnawaomba nini? Kwa vile hivi sasa unajua kwamba tunaelekea wakati wa uchaguzi mwaka 2027, kuna viongozi wengi wenye ambao wanaosimama. Je, ni nini mnaweza omba waletea kama nyinyi wanachokaa ili mkawakumbuke nazo?
Tunahitaji support, we need grounds to play our balls, and we need especially first aid kits, jersey, boots, and the equipment for the team.
Na je, mtu akiamua waletee basi ya soka yenyu itakuwa bora zaidi?
Ah, kabisa. Anything for the guys, si ndio?
Hebu ongea.
Mi naitwa Eric Onyweke. Nashukuru huyu mheshimiwa ametuinua.
Wewe unacheza namba ngapi?
Namba 10
Namba 10. Uko katika darasa la ngapi?
Ya 8.
Bila shaka basi kumbuka kwamba mheshimiwa ambaye ni patron katika eneo hili ameonekana akisaidia vijana. Si lazima akujue, ni mtu mwenye ambaye hana ukabila, ni kama vile Mheshimiwa Ruto jinsi ambavyo anavyofanya katika kazi katika taifa la Kenya. Vile vile basi tutaweza kukuandalia mengi zaidi iwapo tutakuja tena wiki ijayo katika eneo hili la Halga. Mpenzi mtazamaji, Mungu azidi kuwa nanyi.